Tusikie huu malaya wa kizamani.
Sasa kati ya nyumba ya Broki Broki na yangu, nyumba gani smart? Don't compare things, baby. Mimi niko mansionette. Huko niliishi 2023. Sawa. I lived there 2023.
Cindy ako na wivu na ni mchawi.
Unaona hiyo maisha yako sahi? Niliishi 2023. Mi sahii akili yetu ni tujenge, tukue hata na kasimba. Hizo vitu mi siangalii. Hiyo life niliishi 2023 yawa. Ndio tuko tunaelekea.
Guys, can you pause? Can you guys tap and repost? Tap and repost and share the live. Tap and repost and share the live. Tap and repost and share the live. Muniambie Gigi funguka client mkiniua. Niambie Gigi funguka mkishare. Nataka nione mkinifollow. Nataka nione mkilike video zangu. Niko hapa kuambia Cindy kweli guys. Utaona maumbwa zingine uwaga zinapumulia kwa mkundu ya Cindy. Watakuja waandike Gigi bila Cindy hauna content. Content gani yenye Cindy ako nayo? Si alituambia leo hii atatuletea kiwete akwe na yeye. Content gani yenye Cindy ako nayo? Hakuna content yenye Cindy ako nayo. Cindy anataka kuchokoza King Master. Cindy alishtuka kuona watu wana watch King Master akipanga nyumba, watu 4000 they are watching King Master.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Leo wacha kuita King Master broki broki. Broki broki ni huyo mwenye mweka kwa nyumba, huyo mwanaume mwenye anaringaringa, mikono zake zinakaa kama za shoga, mwanaume ambaye hajielewi, huyo ndio broki broki. Celebrate mtu akikuwa amefanya achievement ama mtu anaendelea, you should clap for that person. Mimi mbona sijui Cindy ameumwa? Mbona ameumwa guys? Sijiulizeni mbona ameumwa in the first place? Mbona unaumwa? Kwa sababu ulikuwa unajua atapumulia kwa matako yako, kwa sababu ulikuwa unajua haezi pata wamama wazuri kukushinda. Lakini sasa mama wetu Lioness aliachwa. Na wewe Lioness, hiyo ndio tabia yako. Na wewe Lioness naye ulikuwa umeanza kuiga tabia za Cindy. Mwanamke huko Ulaya huwezi tulia. By the way, how is Lioness? Anyway, tulikuwa tunachamba Cindy kwa Lioness. Tulikuwa tunachamba, tulikuwa tunafikishia Cindy message. We are not kuchambering. Guys, tap and share the live. Cindy, ulikuwa unafikiria King Master is make it. So unasema you can. Hebu guys turudie tusikie huu malaya wa kizamani.
Sasa kati ya nyumba ya Broki Broki na yangu, nyumba gani smart? Don't compare things, baby. Mimi niko mansionette. Huko niliishi 2023. Sawa. I lived there 2023.
Cindy ako na wivu na ni mchawi.
Unaona hiyo maisha yako sahi? Niliishi 2023. Mi sahii akili yetu ni tujenge, tukue hata na kasimba. Hizo vitu mi siangalii. Hiyo life niliishi 2023 yawa. Ndio tuko tunaelekea.
Guys, can you pause? Can you guys tap and repost? Tap and repost and share the live. Tap and repost and share the live. Tap and repost and share the live. Muniambie Gigi funguka client mkiniua. Niambie Gigi funguka mkishare. Nataka nione mkinifollow. Nataka nione mkilike video zangu. Niko hapa kuambia Cindy kweli guys. Utaona maumbwa zingine uwaga zinapumulia kwa mkundu ya Cindy. Watakuja waandike Gigi bila Cindy hauna content. Content gani yenye Cindy ako nayo? Si alituambia leo hii atatuletea kiwete akwe na yeye. Content gani yenye Cindy ako nayo? Hakuna content yenye Cindy ako nayo. Cindy anataka kuchokoza King Master. Cindy alishtuka kuona watu wana watch King Master akipanga nyumba, watu 4000 they are watching King Master. Ilimuuma. Cindy anakuanga na sudu akiwatch King Master. Cindy ni kale kama mwanamke kamchawi kana folongo step ya watu polepole, sinawaambia ukweli. I'm telling you for free. Nani aliiba nyota ya Nyako? Cindy. Alirudi juzi Mombasa, mganga akamwambia hauwezani na ule, ameanza kuomba, amekimbia Nyako. Haya, sasa hii anatafuta nani? Anatafuta kwanza kungaria King Master. Nawaambia kitu ya ukweli. I'm telling you the truth. Mganga alimwambia hauwezani kuiba nyota ya Nyakwar. Nyota ya Nyakwar ni ile iko permanent. Na Nyakwar naye si pia alienda Mombasa. Lakini Nyakwar hajui uchawi anyway. Acha niachie hapo. Cindy anafaa kuita janabi wake broki broki.
Anafaa kuita King Master Richi Richi. Na King Master amejimanifestia. Gari yenye anataka kuendesha ni ile gari iko open roof. Amenunua gari. Hata even I thought King Master anaenda kuleta mtoto wake kutoka kwa shule. Cindy, jealousy go kill you. Cindy, jealousy go finish you. Uko na wivu, uko na wivu. I'm living in a maisonette. Unaishi kwa maisonette. Maisonette ni yako. Maisonette ni ya kwako. Anatuambia atanaishi kwa, is that your maisonette? Is not yours. You are renting. Hadi sahii akili yenye tuko ndani ya kujenga Cindy, kila mtu anaendanga step by step. Some people here they are getting real gifts. Nyinyi mpaka mwende kwa waganga, mpaka mtoe sacrifice, mpaka muwage damu. You cannot compare yourself with King Master. In fact, even King Master to fall in love with you, ulikuwa umemroga. Ulikuwa umemroga. Si ulikuwa unapeleka Don King kwa mganga? Alikuwa anaenda kuroga Don King akwe bwanake. Umeroga mgani huyo mwenye ako majuu? Cindy, na bado we are waiting for you. What goes around it what comes back. Na aliye juu mngojee chini, na malipo ni hapa hapa duniani. Msisahau jana King Master ali appreciate Lion V, Vivian V. Alisema thank you so much Vivian V. Kwa hiyo King Master by the way ako appreciative. I told that hata appreciate nani? Hata appreciate Vivian V. Imagine ali recognize Vivian V. Akamwambia thank you so much Vivian V, thank you so much for your support. Ehe. I thought hata nini, hata recogniziwa, but King Master alimkumbuka aka appreciate. Na huyu Vivian V mwenye hizo tabia zake alikuwa ameanza kuiga tabia za King Master. Ungetulia tu sasa tungekuwa tuna warm house na bwana yako. Eh? Na King Master ametuambia kuna harusi hapo, there is wedding hapo in front. We have wedding. We don't know with who. We don't know that wedding is with who. Cindy akisikia harusi ataenda kuharakisha Janabi wafanye harusi. Cindy ataenda kuambia Janabi twende uniintroduce nyumbani tufanye harusi. Hai. Hey, na Cindy na nani anajimanifestia Jeep wagon. Ha, gosh. Guys, naomba munitapie mkiripost tukiendanga. Mi bora nimesema yangu, mi sijatusi mtu, but I'm trying to be realistic. King Master amesema hapo mbele tuko na harusi na tujui ni nani. Huyu King Master, huyu Cindy ataambia Janabi wende wafanye harusi. Mtaona huyu aliona anabeta na mimba, ameenda kujishikisha mimba. Na huyu nani aliona, wacheni niwaambie. Mniambieni Gigi funguka nifunguke. Maisha ya watu ndio nafuatilianga. Gigi hujui jokes. Hakuna ja jokes. Hapa tu ni kweli tu ukweli, tu ni tu ukweli. Tusemeni tu ukweli tutoke. Cindy hana mimba. Cindy, she's not pregnant. Cindy, she's not. Guys, tap tap and share the live. Watu wangu mnitap mnishare the live. Tap tap mnishare the live niongee. Cindy aliona anabenta ako na mimba, ameenda kujishikisha mimba. Oh, niko kwani wewe kila siku ukikonga na wanaume wote mnakwanga na mimba? Kwanza Cindy anakuanga confused material. Hey, JJ yako 8 years, JJ yako 7 years, JJ yako 9 years, JJ yako 10 years. Huyu hata ajuangi miaka za watoto wake, huyu ndio mjue ni the first Odulu that I've ever seen in this Kenyan TikTok. Sina mcharaza. JJ is 8 years, JJ is 7 years, JJ is 10 years. Which is which? Anapenda na kuambia good advice at least. Kila mwaka ako 26 years, kila mwaka ako 26 years, next year ako 26 years. It's none of my business. It's none of my business. Ye kukua 26 years ama 27 is none of my business. But anything you say in public and we feel like we don't have content, we'll use it against you. Mara ule sijui mtoto wake ako 9 years, ati sasa naambia na Benta, ati najua JJ ako na 10 years, so I have to get me. Una mimba, hauna mimba. Ndio umeleta huyo mwanaume wako mkebe broki broki, the worst broki broki, umemleta kwa nyumba ndio akupe mimba. Juu unaona na Benta ako na mimba unataka kuzaa. Juu uliona Marylinda alizaa unataka kuzaa.
Sasa King Master ametuambia story ya harusi, unataka kuharakisha Janabi ende akuoe. Hiyo harusi yako wajinga ndio atakupigia uende uoe. Huyu anaenda kuuza hiyo aria yake anunue jeep hiyo ya King Master. Andikini competition, semeni competition, nawaambia semeni competition. Huyu hey, semeni competition. Kesho ataweka mira kwa sitting room. I'm telling you guys, I'm not lying. Competition is here. Competition iko kwa hii TikTok. Kinachofanya Cindy aseme ati you cannot compare my house with King Master. King Master tumemwona kama umemfukuza, umemtoa nje, akaenda akaanza from nothing. Mungu akambariki akaangukia mama shotwire. Chizi chizi wa majuu, muuzaji mkundu wa kisasa. Ndio akamraise, tumeona. Leo hii Cindy wewe ni wa kuamka na kusema you cannot compare my house with King Cindy, that's not your house. That is not your house, Cindy. You are renting. When people they are talking about their own house, you should shut up. Because Mungu anaweza amua akarushia King Master. King Master inaonekana tu ako na mtu Gigi, si ufunguke tu. Juu ya harusi, unajua King Master na wewe pia wataka kutupea chai na utumalizie. King Master already ako na mtu. Don't say that Mungu atambless. King Master already has somebody. Juu ya harusi yenye ametumanifestia very soon hapo mbele. Kwanza kwanza very soon hapo mbele kuna harusi. I don't understand. There's somebody who, there is somebody. Kuna mtu, tuna harusi hapo mbele. King Master mwenyewe amesema jana, nimerecord. Akasema tuna harusi hapo mbele very soon. Na akatuambia anatunulia jeep. Amesema hiyo gari akaendesha hivi kwa meza. Mpaka alikuwa amesema God, thank God. King Master ameamua kuja kwa new house, so at least analeta mtoto wake, angalia kababa kazuri kamenulia katoto ka gari. Kumbe ni gari yake anajimanifestia. Amesema nataka kununua Jeep wagon. Mimi hata najua kama kuna gari inaitwa Jeep wagon, Jeep alafu wagon. Hello. Una Maria matakataka. You cannot compare your Aria matakataka, Aria deni. Kwanza alimaliza kulipa hiyo Aria mabado. 11 million, natoa 11 million nanunua Jeep. Jeep wagon, mi Gigi. God na. Na mi na count 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million. Ah, can never be me. Siwezi. Hiyo nikipiga hesabu niko na eka ngapi? Hiyo nikipiga hesabu nimesimamisha apartment ngapi hapo? Milioni 1 ama milioni 2 nimenunua shamba. Hiyo ingine material nimemwaga, nimeanza kujenga, ninakuwa landlady. Baadaye. Anyway, okay. Sasa huyu malaya wa kizamani, mbakaji remote, mlalaji hadi na ndizi, anataka kukompea maisha yake na King Master. Shiko, huyu msichana, let me tell you, sometimes it's good to celebrate for somebody when somebody is doing well. You have to clap for that person. Guys, remember before King Master akifukuzwa nje, akipigwa vita, akufuzaye ambi toka, but unajionea kwa matendo. King Master alitoka, watu wengi walisimama na King Master. Wakasema King Master aende. Na mimi ndio mmoja wao niliambia King Master, tangu uchangie kwa TikTok kwa hii nyumba yako hii yenye ukikunya pale unakunya unatoka unaenda kwa vyombo. Uko na nini? Sasa mimi naenda ficha wapi sura yangu? Haya, Gigi. Gigi also you. Wewe ndio Cindy mwingine, wivu imekujaa, sura imekupakwa kama soksi ya mganga, mbwa koko. Anyway guys, mimi ndio mwingine. Tunajiona mpaka tunashindwa hata sura yetu tutaficha wapi the end of the day. Mimi ndio huyu nilimwambia na wewe sasa wewe mchapaji makende kwa live. Tangu tukuchangie hiyo single room, tukakununulia na vitu, hutaki kutoka. Sasa angalia. Mimi na Cindy tuko na tofauti gani? Me and Cindy, which is the difference? Which is the difference between me and Cindy? Jealousy. Ndio maana tunakoma kila miaka ikifika ni 26, 26, 26.
Tukipunguzianga watoto yetu miaka. Hebu mnitapie guys. Guys, naomba tu mnifikishe hata 100K. Na mnitumie tu hata, mnitumie hata at me. Na mniripostie. Kila wakati Gigi I'm 25. Mimi kwanza hata 24. I'm 22. I'm 22. Lady J anagomanga tu kwa 36. Lady J anagomanga tu kwa 44. Lady J anagomanga tu I'm 42. I'm 42. I'm 40. Makanyanya zinakuja huku 42. 42. Nyako anakonga 40. Nyako anakonga 49. Nyako anakonga 39. Yaani miaka zenyu hazisongangi. Hey, Rafael Mule anakonga tu 38, 38. Gigi Lola I'm 22. Profession ya waganga nakwanga tu I'm 26. I'm 26. I'm 26. Gigi na bra, mi sina bra. Why you always talking telling me about bra? Mi sivangi bra. Bra ni moja na bra ni ya kusafiria. Bra ni hii na ni ya kusafiri. Before ni proceed na mambo za watu. Love yourself, be proud of yourself, okay? Mimi mwenyewe ndio nilijitakia hizi matiti, ndio unaona nilimeza dawa. I used to have small breasts. But nikaenda China nikapata opportunity ya kupata kitu ya kuongeza matiti and this is me. Okay? See, it's not like I'm not proud of them. I'm proud of them. I'm very okay. Huh? I'm very okay, my darling. Tafadhali, niko sawa nazo. Yeah, please. Bra mpaka niingie China kwa factory ndio nipate size yangu. Bure size siwezi kupata size yangu. Aya, tuachaneni na hizo. Guys, ni place nini? Wacha tusikie audio ya malaya.
Like 3 years ago. Oh, ati mansion ama plot. Oh God, baby. Najua wanaishi na Audrey sasa. Audrey si ni
Anaumwa, anaumwa ati najua wanaishi na Audrey sasa. Unaumwa. Pilipili pili pilipili sio ile ya kuashia nini shoga yangu. Sio unaishi na Janabi. Ehe, guys, mnaona? Nimwambie huyu ako na wivu. Ako hiki kimwanamke kiko na wivu, hiki kimwanamke hiki. Hiki kimwanamke hiki kichawi hiki. Kimganga hiki kichawi kiko na wivu. Jealousy is a poison. I swear jealousy is a poison. Ati najua sasa anaishi na Audrey inakuashia nini? Guys, niandikeni hapo inamwashia nini? Na simu nitapia up to 40. Mi hata mnitumia, mi hata mnipe hizo maroze zenyu hizo, hata mnishaili live alafu mimi pia tena niwaombe kukutap. Mimi mwenyewe napiga hapa kelele mpaka hata familia yangu wanafikiria mimi ni mwendo wazimu, wananitia doctor, private doctor to check me. Daktari ananiambia I need to have a good rest of sleeping. Naambia mimi I'm okay. Na mnitapi. Kunitapia pia mimi niwaombe. Ah, you guys you are not fair. Huyu ako na wivu. Pilipili sio ile, pilipili sio ile, pilipili sio ile ya kuashia nini? Najua sasa anaishi na Audrey. Sasa anaishi na Audrey, wewe unaishi na nani? Unaishi na Janabi. Umechanganya Janabi atuko na Janabi naye ni vile ile mjulisi yake dakai inakuanga ni kiweta, inaanga akili. Ati mimi najua kama nimepea Janabi aliona next month atashindwa kulipa rent. So aliamua afadhali akubali ati Cindy ako na mimba. Cindy ako na mimba gani? Mimba gani? Cindy malaya imekomaa anapata mimba aje? Hata hiyo mimba yenye King Master naye anadanganyanga ati Cindy, hakuna mimba yenye Cindy alitoa mimba. Hakuna mimba yenye Cindy alitoa ya King Master. All those things they are lies. I'm telling you. Hakuna mimba yenye Cindy alitoa ya King Master. Mtu ako na shindani. Mtu ameweka hapa coin. Kwani huko mnakuanga aje mtu ukidungiwa family planning unashikaje mimba? Huyu mwanamke kunona nyananona. Huyu mwanamke kunona nyananona ni hiyo shindani ya family planning amejidunga hapa, lakini nyinyi mafala mna believe. Hizo madamu yalikuwa anaonyesha kwa kamera ni siku zake za mwezi zilikuwa zimefika. Siku zake za mwezi zinatokana kama Zinatoka vibaya because ni ako na family planning. Ati ako na mimba. Ati sahi anaishi na Audrey na Cindy. You have kasudo yenye unaochianga King Master. How did you know anaishi na Audrey? Guys, turudisha hapo nyuma.
Audrey ndiye ana entertaining nonsense ya huyo jamaa. Mi hadi nikikupenda siwezi, mimi siwezi hata, siwezi hata kubali hiyo makende yako hata uonyeshe mtu. Audrey si ndiye ana entertain nonsense. Najua
Mimi nikikupenda siwezi kubali hiyo makende yako uoneshe mtu. Na wewe ulilala mpaka na remote. Ukijingisha ndizi, ukitumia watu. Nani anaweza taka kuwa na mwanamke kama Cindy? Nani anaweza taka kuwa na mwanamke kama Cindy? Yeye anasema hawezi kubali kuwa na mwanaume mwenye anaonyesha watu hiyo makende yao, na yeye mwenyewe analala mpaka na remote. Telegram yote mzima, watu wote wako na uchi yake. Nyani haoni kundule. Nyani haoni kundule. Wanasema nyani haoni wapi? Nyani haoni kundule. Na ndio hii nyani yenye ioni kundule. Ati Audrey ndiye na entertain. Anataka sasa kuanza kuharibia King Master mboka. Alikuwa amecelebrate King Master na Vivian View ametusiana. Alishtuka kusikia kwamba King Master ako na Unknown Max mwenye anamsupport. Cindy, utawacha wivu, pambana na broki broki wako huko ati Cobra. Wenzako wakijiendelesha wewe unalilia Cobra. Bla alifuaga na nywele kama dasta ya mocha, sura imekupoka kama soksi ya mganga, mkorogo mbaya nakataa kubleach mpaka mguu. Malaya wa kizamani.
sasa nyumba kati ya nyumba ya Broki Broki na yangu, nyumba gani smart?
Munitabie.
Don't compare things, baby. Mimi niko mansionette. Huko niliishi 2023. Sawa.
Na wivu.
I lived there 2023. Unaona hiyo maisha yako sahi? Niliishi 2023.
Mchawi amehuzunika.
Mi sahi akili yetu ni tujenge, tukue hata na kasimba. Hizo vitu mi siangalii. Hiyo life niliishi 2023 yawa. Ndio tuko tunaelekea like 3 years ago. Oh, ati mansion ama plot. Oh God, baby. Najua wanaishi na Audrey sasa. Audrey ndiye ana entertaining nonsense ya huyo jamaa. Mi hadi nikikupenda siwezi, mimi siwezi hata, siwezi hata kubali hiyo makende yako hata uonyeshe mtu. Audrey si ndiye ana entertain nonsense. Najua sasa ni two bedroom. Audrey ako kwa ile room. Audrey anamkubalia mpaka nyonge. Mimi Cynthia 75 inch sijui nilinunua lini. But congratulations to him. May he win more. At least he is fighting for his success. Unajua kuna watu wengine hapa TikTok wana fight mwingine azame, but if you are fighting for your life, congratulations. Broki the first. At least you are fighting for yourself. I'm proud of you.
Jealousy go kill Cindy. Sijui 75 inch nilinunua lini. Cindy yako na TV, TV ya Cindy inatoshana aje? Cindy ana feel jealousy. Cindy hakutarajia kama King Master anaweza toka kwa one bed, sijui mnaitanga bed six, bed sitter kuingia kwa one bedroom. Hakutarajia, amesema najua ako kwa two bedroom, Audrey analala kwa ile ingine, Audrey ndiye anamuentertain aende anyonge. Cindy anaumwa na Cindy ako na wivu. Guys, I'm speaking the truth. I'm not lying. She's totally jealousy. Na jealousy is a poison, kwa sababu hakukuwa anatarajia kama King Master anaweza kuimprove hivyo. Na mkisemanga ati Cindy ndiye alipea King Master nyota, that's a very big lie. King Master alikuwa anajulikana kwa Imo, King Master alikuwa anajulikana TikTok akifaitia Nyako. So hizo story ndio mnasema ati Cindy ndiye alipea King Master fame. Where? Who? At what time? King Cindy ndiye aliroga King Master kwa fall in love na Cindy. Mwanaume mwenye ako na akili anaweza fall in love na Cindy? Ah, let us be realistic. The woman, the man that ako na akili, unawezaje ku fall in love na mtu mwenye anakaa kama Cindy? Mimi ningekuwa mwanaume ninge imagine venye ndizi ya kukula ilikuwa inaingishwa kwa kasusu, mboa hata ingesimama. Tell me guys, let us be realistic. I'm not lying. She's jealousy. Semeni jealousy, guys. Follow me if you have not followed me. Go and like my video, comment on my video, guys. Cindy ako na wivu. Na watu kama wako na wivu ni wachawi.
Sasa hii ataendea King Master kwa mganga na ikosi alionyesha King Master kwa mganga. Okay.
Kuna wenye hapa TikTok they are minding some people business. Wakiona Cindy ako kwa mansion anataka tu Cindy azime.
Ati mansion Cindy, we kukua kwa mansion is none of our business. Is your lifestyle umechoose. Okay? It's your lifestyle umechoose kukua kwa mansion. Nobody is feeling jealous for you. It's the same way umesikia wivu kwa King Master umesema you are there on 2023 ndio ulikuwa kwa hiyo nyumba one bedroom. Why are you feeling jealous for her? It's the same way you are feeling jealous because tulichangishia kobra wako tukamrentia nyumba. Hiyo nyumba sahi kina Cindy, nyumba ya Janabi ni Airbnb. We are super proud of her. You are jealousy. And you know what? Janabi na uto tumugu twake kama tuwauau, tumugu kama tuchuma. Mwanaume mweusi utafikiria ni makazi yenye zimechoma kutoka Lodwar. Mwanaume hata una mboka, una nyota, sura imekupara kama soksi ya mganga. Na naomba Janabi, Mungu akutumie wanawake kwa DM yako wakutongoze, wakalalishe Cindy mpaka akumbuke King Master
But at least ye peke yake anajifightia, anataka kuonekana. Ama ni aje guys?
ameumwa.
Si ndio? At least if you are fighting for yourself to succeed, at least.
No, no, mbona unaongea na huzuni? You thought that he's not going to make it. Cindy thought that King Master is not going to make it. At least amejifaitia haonekani. What about that dog that you have inside in the house? Why don't you help him? Kwa nini asisaidie Janabi? Kwa nini asisaidie Janabi? Pia yeye asaidie Janabi. Lakini we huwa normal. Of course niko normal. Also me, I'm in my mansion. I'm in one of my store. Shut the fuck. Idiot, kumanyoko. Wewe huwa normal. Kwa mkundu wa mamako hiyo swali ndio unaulizia huko makende ya babako blalfuagada. Toka hapo ndio utafute kazi ufikirie venye utalipa land. Gasia kumanyoko ya ibilisi. Mbwa paka mweusi wewe. Miguu kachuba, sura kupauka kama soksi ya mganga, mtoto wa Malawi ulizaliwa bila kupiga bismillah. Mbwa wewe. Mamako sasa yako ana regret hata angezaa viatu akuwa anaziuza akivaa. Takataka. Mbwa. Tusikize huu mchawi, dawa zimekataa. Na Anita amesema uende uombe msamaha.
You are fighting for, unataka ushinde, sio ati ushindi ya mtu inakuuma. You will never succeed. At least Broki the First is fighting, hata kama anazungusha makende, anajizungusha
Anazungusha makende na wewe ukinyonga. Ukijingisha ndizi. Thank you. Eri anazungusha makende na ionekani. Wewe unajingisha ndizi tukiona. Unabaka ndizi mpaka unalia ukipiga nduru.
at least aishi maisha mazuri, sio ati anaona Cindy kwa mansion anataka nyota ya Cindy zime.
Huyu anaongea nini huyu mwanamke? Huyu mwanamke anaongea nini? Huyu anaongea nini? Anauma akipuliza. Anauma akipuliza. Wacha nikuambie, Cindy hakutarajia ataona King Master kwa one bedroom. Na alifight so hard. Alikuwa ana celebrate venye King Master alikuwa anagombana na nani? Venye Cindy alikuwa anagombana, King Master alikuwa anagombana na Lioness. Ali celebrate. The next boom, akapigwa bonge la surprise kuona nyumba mpya.
At least I can congratulate him, but I'm still above him. Mi nitam nini?
You see, I still congratulate him, but I'm still above him. Anataka King Master amuchambe. Juu anajua King Master ni mboka yake. Na utapata huyu King Master na hii mbora yake ya left ataanza, wewe punda. Hey, King Master wewe yuko hiyo level na wewe pia si upgrade. Usianze huyu takataka huyu. Wacha pambane na hali yake na mwanaume amemweka kwa nyumba wenye nyota iko black. Huyu mwanaume, huyu mwanamke nyota yake ni King Master. Nyi mkisema ati King Master nyota yake ni Cindy, huyu mwanamke nyota yake ni King Master. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Cindy bila King Master hana pesa. Anatafuta venye atatrigger King Master ndiye aanze hivyo aanze kupata pesa. Hata I'm still above. You're still above. You can be still above to your nonsense, but this God is still above. Unaona Mungu anaweza kufanya huyu King Master akatoka hata na akaenda kwa hiyo mansion yenye unasema. Mungu anaweza sema King, sasa hivi najua King Master plan yake ni gari. Yeah. Yeah.
Above you.
Nitamheshimu akibuy TX Land Cruiser, my dream car.
Umesikia? Umesikia?
Akibuy TX Land Cruiser ndio naweza
Umesikia? This is what they call what, guys? Jealousy. Andikeni hapo jealousy. She's jealousy. She's jealousy. Nitamheshimu akinunua nini? Land Cruiser. She's jealousy. Very, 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 very jealous. This woman, she's very jealous. Alikuwa anafikiria that this guy haezi make it. Na acheni niwaambie the worst part ni Cindy, imagine alikuwa kwa hiyo live na Sudo akiwatch everything. Najua Janabi alinyimwa shipoto. Janabi hakupewa roskoko. Guys, mnitapie. Najua aliambia Janabi uko hapa, kazi yako ni kukaa tu, uleti chakula, ufanyi nini? Najua Janabi jana alikipitia. Jealousy. She's jealousy. The worst jealousy. Hey Daisy, this one. Mwanamke mwenye ako na wivu ndio huyu.
sasa, oh God baby, naweza hata lia. That is my dream car. Akinini akibuy TX Land Cruiser ile kubwa ndio hadi naweza muogopa, but hizo vitu ndogo ndogo ndizo I just wish him congratulations juu ndio siku yake ya kwanza kuona, hajawahi ona hata kuwa hakuna.
Unasikia? Anaanza kutusi King Master ati congratulation, ndio mara yake ya kwanza kuona vitu vizuri, hata kwao hakuna. Cindy ni mjinga. Cindy, you cannot compare yourself with King Master. King Master amekuwa Qatar. Qatar there is a very beautiful houses, very beautiful hotels. We mbwa, wewe umetoka tu hapa Kisumu, Nairobi, Mombasa, umerudi. Cindy, King Master ameenda international guys. Huyu msichana ako na wivu. Sasa mbona unaanza kuleta familia Cindy? Wewe uko na nini? Mamako umemjengea nyumba, mamako nyumba yake ilikuwa ya matope. Ukapiga tu plaster. Cindy hajajengea mamake ati ile kujenga nyumba ati amejenga hiyo. Hiyo ni bungalow. Watu wako na bonge la nyumba. Watu wanajenga mabonge la nyumba. Wachana na hizi masto. Cindy ako na wivu. Guys, tell me why Cindy anaanza kuambia King Master ati ni mara yake ya kwanza kuona congratulations hata kwenyu hamuna. Cindy, kwenyu nyinyi mko na nini? Mamako akaenda kuokotana na babako wanaokota maplastic, maisha yako ikakuwa ngumu. Mamako mwenyewe haizi okoa mtoto wenyu akikuwa nje. Umbwa takataka unakuja kuomba watu wa TikTok wakusaidie. Wewe una nini maskini? Wewe pia unaombaomba, unatusi mwingine. Cindy ako na wivu. Cindy ako na wivu na watu kama hawa maumbo wa wachawi kama akina Cindy, we need to call them out. Stop having jealousy. Kumanina. Kwa nyinyi mko na nini? Hiyo nyumba hiyo ya matope yenye uligonga matope nje ukapaka rangi ndio unaturingia. Umenunulia mama yako dining ya kizamani yenye niko nayo hapa kwa jikoni ndio unaringa. Kumanina wewe. Kwenda huko ghasia.
Yeah, she's proud of. Hata kuwa hakuna. So he's
Kwa kina King Master wana, kwa kina Cindy wako na nini? Cindy kama si kuuza shipoto, kulala na kubaka ma remote, Cindy angekuwa na nini? Mamake mwenyewe anakula pesa za umalaya. Cindy, what is your problem? Guys, tuongeni tu ukweli. Mbona Cindy anasikilia King Master wivu? Mama kwa kina King Master wana, wewe kuanza kuuza kuma yako, kunyonga nyonga, kufanya umalaya. Mamako sasa anakalisha mkundu wake chini akikula pesa umalaya. Kwa nini unaingilia mwenzako? Hawa ndio watu wako na wivu, hawa ndio wachawi. Cindy ni mchawi, ako na wivu. Kwa kina Cindy wako na nini? Kina Cindy kwao wako na nini? Hiyo bungalow yenye inakaa choo. Nyumba ya kina Cindy iko na nini? Hiyo ni nyumba ya matakataka. Cindy anaona yako proud. Wacha niwaambie guys, kwa hii dunia wacheni wivu. Cindy ako na wivu. Sasa anataka kukompea King Master na Janabi. Janabi si kwao ako na nyumba ya matope hata wajamala mala nje. Kwa kina Janabi nyumba jamalua nje. Hata kwa wana kwenye uko na nini? Juu umejengea mama yako nyumba ya bungalow. Ako na wivu sana. Na huyu mbwa anafaa ambio ukweli. Nyumba ya mama yake alipiga tu, alinunua simiti akapiga piga akapiga piga akapiga piga, mamake si anakuni ya nje.
Malaya huyu. Sikieni.
Unajua kama kitu ikikustua,
Wivu.
kitu ikikushtua lazima ushtuke.
Wivu.
Unaweza rudia.
Malaya.
Even in my next life, I can never hiyo comment. Hata kuwe na milioni 10. Siwezi rudia.
Unatamani King Master, unatamani King Master, una regret. Kama umtamani, mbona umefungua live? Mbona ulifungua live kwanza kumdiscuss? Mbona ulifungua live kwanza kumcongratulate? Si unge congratulate huyo mwanaume wako huyo Mjaluo mwenye akiimba kwa stage anapigiza mboro ya left, mboro yenye kokombo. Si ange congratulate huyo Janabi? Ya King Master inamuuma. Na feel like I wish si alikuwa anatuambia nyinyi ndio mliniambia niachane na King Master, na huyo mwanaume nilimpenda. Anatamani King Master, na King Master si level yako. King Master ako na passport, anataka kwenda majuu. King Master si kama wewe unatumia ID kupanda ndege. Kumanina kumanyoko, unatuambia nini we malaya wa kizamani? Malaya asiyejua kuosha mkundu, unatuambia nini wewe? Bulali full. Eh? Blali full. Usijali, matiti zimelala, tutaziamusha. Ni venye distance zimeangalia chini kidogo, usimind. Tutaziwek, eh? Usijali. Lakini sasa ikiona mjulu si zinasimama zinafura. Na tena ni vile sitaki kumeza dawa zijae, zikae kama kichwa ya mtoto. Yeah. Usijali, hebu naomba nikusimamishie kidogo. Shoga yangu, unaona eh? Unaona, alafu nizikamate hivi. Umeziona eh? Upo. Haya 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 haya, kidudu mtu usiyefanya ya kwako ya kwangu inakuhusu. Upo shoga yangu? Upo, upo nyonyo. Hizi zikikalia babako, babako anatoa kila kitu. Yaani baba yenu anawaacha kwa hiyo rentals mnalala, tunaenda tunauza na babako shamba ya babu yako. Hii nikiekelea baba yako mwa anasema kamamu, tule tuuze shamba ya babangu. Yaani mimi na babako tunashikana moja kwa moja kwa village, tunauza shamba ya babu yako. Hizi hapa. Kwanza nizikamate hivi, niziekelee, nasema hapo. Alafu mi chizi, mi before niingie live nakwanga nimejitusi, yani nakwanga nimejiandaa. Upo nyonyo. Ah, huyu ananiambia tafuta content, leta babako nikamfire alafu nimpe content. Leta babako nimfire akuja kupe testimony. Atakuja kuambia venye nilimfira. Kwanza namfira nikimuingiza vidude huko nyuma. Tafuta content umbwa wewe, una content gani? Unaniambia mimi nitafute. There is different of analyzation and content. Kumanyoko kumanina. Mchawi wewe. Sasa hii uko hapa unatafuta kusifia Cindy. Cindy yuko hapa na sudo. Comment tena ndio Cindy akuona aenda kuandike ukamoshange masuruali blali fuagada blali full. Mamako amekuzaa unahangaika hangaika hapa saa hii ukikuja kuniambia nitafute content. Kumanina. Mmesikia? Wivu ndio hii. Thank you. Aya, tunaendelea.
Pastor. Huyu mwenye ananiuliza hiyo nini? Hiyo maswali.
Kwanza kicheko ilikuwa ya wivu.
Ya hata nizikwe nifufuke. Na nipate King Master peke yake hivi. Hivi mmoja kwa dunia. Narudi tu na kufa bado.
Utarudi ukufe bado aje, utakimbilia King Master juu ulikuwa unalala na ndizi. Kama unaweza lala na ndizi na remote na ukajingisha mwiko nyuma ya makalio, so itakuwa aje? If you can sleep with banana and remote with mingle stick, utakosaje kukaa bila King Master?
And go back and die myself.
You cannot die.
Because that man, hey, that man can kill you with words, baby.
You cannot die.
Ali, unajua mimi ni mlelo, like I'm talking too much. I can never marry to who is talking too much. At least I marry a polite man. Yeah, a polite man like Janabi. Like sasa una churu churu churu.
I'm happy Broki broki wako. I'm happy umekumbuka broki broki wako. So tunangojea utupe sifa ya mwanaume wako Janabi. Mwanaume mwenye King Master alisema hako na harusi. King Master alisema hako na harusi in future. So tunangojea harusi. Sifia mwanaume wako. Mbwa wewe.
Churu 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 churu. Huyu pia ako huku. Yake haiendi mahali.
Huyu ni Cindy. Cindy si alituambia. Kolo aliambia Cindy nipe 10,000 lale na wewe. Kolo ndio mara ingine mwanaume anajiuza.
But I wish him congratulations. Me, even me, I'm fighting for my success. I don't fight for people's success. If I see someone succeed, I just say congratulations. Win many more. Na kama wanaume mkumbuke kujenga nyumbani,
Hey! Sasa anaambia King Master kama wanaume mkumbuke kujenga nyumbani. Hiyo message anapea King Master. Na wewe tusaidie hiyo simba ya Janabi yenye jamalamala nje ametupatupa tu matope ameiacha na akaingia ndani. Tusaidie at least mnunue ng'ombe moja ikuwe inapupua hapo mkimala hiyo nyumba muitengeneze. Ama tusaidie ununue simenti uende ukatengeneze bwana yako nyumba. Jealousy go kill you.
msingine za ujinga kwa TikTok. Look at home, home sweet home. Enda nyumbani, jenga
Home sweet home, home sweet home, sweet home. Na wakati mama yako alioleka na baba yako, baba yako hakuweza kununulia mama yako hata shamba. Baba yako hakuweza kununulia mama yako hata mabati amjengee nyumba ya mabati. Nao wewe ndio umejengea mama yako unaturingia. Mbwa wewe, jenga ya kwako ndio utuambie ghasia.
hata papla. Sasa nyumba ya kati ya nyumba ya Broki
Umalaya anatuambia nini? Sweet home, sweet home. Baba yako ameoleka na mama yako, baba yako alipata mama yako, akawazaa nyinyi watoto wote wenyu kwenyu. Baba yako akashindwa kununulia mama yako hata kakota kashamba. Akashindwa hata kumjengea nyumba ya mabati, akajengea nyumba ya matope. Juzi wewe ndio umekuja umepigia mama yako kwa nyumba ya matope simiti, ndio unaona umefika. Blali fwaga da blali full. Jenga ya kwako tukuheshimu. Hata Cindy akijenga nyumba yake tutafurahi. Oh. Unaona Cindy amefanya vizuri. Of course we gonna be happy. Hautapangia watu venye wanaishi. Ulishindwa kuambia Nyakware ajenge, aenda amenunua taxi. Na sikuwa najua kumbe, sikuwa najua gari Kenya ni bei rahisi ati 700 tukadudu. Huyu mwanamke tangu anunue ari anaturingia. Tangu anunue ari anaona amefika. Hey. Huyu mwanamke tangu anunue ari. Anyway, na mimi na Cindy hatuna tofauti. Juu ukiniuliza hata naongelea mambo yake ni ya nini, sina jibu. Juu mimi naye ndio ni kama nilirogwa, niamkange asubuhi nikifuatilia maisha ya watu. Na venye sura yangu inipauka kama soksi ya mganga, mafuta naye yenyewe inishiki. Mniulize bora naongelea Cindy. Sijui hata ni kama mimi pia ndio nilirogwa. Gigi umbu wewe, kafuate maisha yako, ghasia takataka, shughulika na maisha yako, ende ukafix matiti. Kolo anapumulia wapi? Nakuja kwa Liz. Nimemalizana na ya huyu malaya wa kizamani. 700,000 kadudu. Hizo magari hizo they look, you know in Kenya you have famous cars, eh? They look exactly, they are they are the same same. They look exactly like they resemble those cars, they resemble. Unaona, eh? They are lot. I'm like, oh my goodness, when I order the Uber here, inafaa nijue taxi. The number of taxi, bure gari zinafanana. Yeah, tunafanana fanana. Nilisikia if you have 700,000 you can get that car. 700,000. But mimi Gigi siwezi kununua gari. Mimi nanunuliwa gari. Mimi nanunuliwa gari. Ngoja nisome hii comment eti Gigi fix matiti. Si matiti inahitaji tu bra. Si matiti ni kuchukua na kuweka kwa bra. Matiti si ni kuchukua tunakuweka kwa bra. Matiti inafixiwa aje? Ukiona imelala sana kama malapa za lodge, ni wewe unachukua dawa una meza unazisimamisha. Hiyo ni matusi, si mtusi na matusi nyingine. Cindy hakuna matusi za mtusi. Nyumba niko nazo, si nyumba, manyumba niko nazo. Jana nimekuwa nikipiga nduru kwa hoteli. Hoteli yetu. Eh? Gari niko nazo. I have 3 cars. But driving is not my OB. But I'm here to tell other people, stop putting other people down when you think that you are the best. King Master amekushinda na amekushinda na amekushinda.
And that is it. You want Airbnb in Kenya? Ama wapi? In Kenya ama wapi, my love? Let me follow you, then I connect you, my love. Thank you so much for the roses. Uganda, please. Oh, Uganda, I'll connect you. You just, my number iko kwa DM. Alafu nita nini? Sorry. 3 months. Yeah, you're gonna get. You're gonna get, yeah. Ni utaniambia unataka kwa matajiri matajiri au unataka kwa watu wenye wanajiweza weza kidogo hapo. Unajua tu kuna tofauti tofauti. I'll WhatsApp you. Yeah, nimekufollow. My number is on bio then. Welcome to Uganda. Yeah. Welcome. Uganda is a very beautiful country. Yeah, it's very beautiful. Yes. And also we have our own hotel, yeah? Yes, we have our own hotel. Yeah. Jana nilikuwa kwa hotel mpaka kisha naanza Gigi, are you in Dubai? Namwambia no, I'm not in Dubai. This is Baby Daddy Hotel. Okay, tuachane na hizo story. Let me come back to you guys. Sasa nisikizeni. Na mnisikize vizuri. Usiwahi dharau mtu, maana Mungu anaweza kukulift anytime. Huu mwanamke alikuwa anafikiria King Master hawezi make it. Aya, wacha nikuje kwa mwingine. Nimewachana na huu malaya wa kitambo. Wacha niachane na huu malaya wa kitambo. Huu malaya mwenyewe ana maisha magumu kama ya Gigidola. Kwanza huu malaya ni tajiri kunishinda. Mimi sibishanangi na watajiri. Acha niachane na watajiri. Watajiri wapigiwangi kelele. Mbwa tajiri haizi nunulia mtu hata maziwa. So selfish, wicked soul. Mbwa ambaye hawezi kukumbuka hata familia yake, lakini anajipendekeza pendekeza penye anapewa makiende zenye hazina adabu. Gazia takataka, na ninakuombea Mungu huyo janabi akupe pressure na stress. Kwanza hiyo mimba yenye unataka akupe, ukuja hapo kuwe single mother of two, tuanze kukuchangia blalfuagada. Huu mbwa nimemalizana na yeye. King Master, thank you so much for recognizing Lioness. God bless you. You never lack in your life. Okay. Haya. Liz. Sitachamba Liz. Liz si mtu wa chai. So Liz, wewe una protect Kolo. Una protect Kolo. Kolo anaunda pesa. Wewe unacheza life na mazobuzobu kina Joffrey, kina Michael Jackson, kina Nyakwar, kina Michael Jackson, kina Nyakwar. Mama mkorogo A47. Mama ambaye anatumia mkorogo wa kitambo Carolite. Inashindwa kuchoma mpaka mguu ifanane na sura. Unacheza nao wanapata a lot of gifts. Wewe uko tu it's okay. Ndakunywa. Ndio nionge. Liz, what are you waiting for? What are you waiting for, Liz? Liz, ingia kwa hii TikTok fully. You are a very beautiful woman. Me, I will not advise you, you go back to Kolo. Start new life, new chapter. Mtoto ulelewe hapo. Kama ni kufunguka kutuambia stori za Kolo, funguka mara moja. Funguka mara moja. Kwanza Liz, wacha nikwambie, we ni mdogo huku kwa umekula maisha. The first person kula nawe kwa maisha yako ilikuwa ni Kolo. Haujui dunia ni nini. Tembea huku nje, jirombose. Tafuta wa baba. Oga vizuri, kuja live, cheza game, pata roses, enda club, vunja ndoa za watu upate ya kwako mama. Kolo juzi hapa si amekuwa na mtu. Eti Liz anaogopa kuongea. Ati sijui Kolo atafanya nini. Vunja ndoa ya mwenzako, anza kwenda kwa Kanyari, piga target ya hiyo Range Rover. Nini unaona hawa wanaume wanaendesha makadudu hapa? Ndio wanaendesha hapa tu cheap cheap car to car of 300, gari za 300, 300,000, gari za 400,000. Mimi siku yenye nitapata chance ya kukaa na Kanyari, the day that I'll meet Kanyari, Kanyari, kababa, nifungulie, nitalia nifunguliwe biashara. Mnafikiria mimi ni Kawera? Ama mimi It's time for business. Business time. And by the way, let me tell you guys one thing that you guys you don't know. I don't like, unaona, wacha niwaambie, mimi napongezanga Cindy. Cindy ni malaya.
Cindy ni malaya, anajiuza, anajiuza kujistiri, anajiuza kukua sawa. Tena nataka kupeana mwili yake ya bure. Na nataka kupeana mwili yake ya bure. Kama unataka kupeana mwili yako ya bure, mwili yako imekuwa police station, do it. Fanya. Mkristo wa kisasa. Fanya. Liz, wewe jifanye wewe ndio Mkristo, unakuja kwa kamera hivi. Kwanza naumia nikisikia unaishi kwa watu. Wewe msichana mrembo hivyo hapa kwa TikTok unafanya tap tap, unachapa hapa, unachapa mboka. Unavaa vizuri, unaishije kwa watu Liz? How are you living in people's house? Kawachie leo mtoto. Nani amekung'oa kizazi? Hakuna mama amekung'oa kizazi. Utapata mtoto mwingine. Nyinyi hamjui kuishi town. Sure, yes. Kolo is making money. Kolo is getting a lot of women. Huyu Liz anakaa hapa hivi na hiyo miaka yake sijui ni miaka 21. Ati anangojea ama unangojea Kolo arudi? Unangojea Kolo arudi? Chapa mkorogo mama. Kama nyakwaro. Anyway, ingekuwa ni mimi. Mimi. If I don't date your father or your friend or your brother, only God knows. Yeye anakuja kwa kamera. Sitaki kuchamba Liz by the way. Kwani mai kwa tumbo yake imeisha. Kila mtoto aende kwa babake. Ulitoka kwenyu bila mtoto. Kolo is the responsibility of your own child. Your work is to come and see the baby. Kuna play nini? Na juzi alikuwa anakula nini Roskoko? Kolo ni mwanaume anajiuza. Kolo anajiuza. Siku hizi wanaume wamekuwa malaya kushinda wanawake. Siku hizi wanaume wanauza kuwashinda. Kolo yake kwanza inanunuliwa na watu wa majuu kama Liz. Are you okay? Or you have problem? Nipe namba nikuoneshe kuishi town. Nipe namba yako ya WhatsApp please, niambie hi nikuoneshe. Kama ningekuwa mimi niwe kwanza, kama mimi ningekuwa mimi niwe vizuri, ninge make sure napea Kolo depression yenye hajaiona. Club after club. Pale kwa ma DJ unaona pale unakaa pale, yani unakaa VVIP. Unajingara ati unakuja hapa live unacheza unapewa 1000 coins, ukitoka unatoka na 200. Liz, are you okay? Na kazi yako ni kucheka tu. Mwanaume akikuacha achana na yeye. Na usibibane na mtoto. Kwani Kolo kwa Amerika akachukua hata mtoto apelekee mama yake. Jitafutie. Me, I will not die at I want to go and take my kids because they will be safe. I'll make sure that I've worked for myself first. Nikuwe niko sawa, niko stable. Then namwambia sasa tufanye co-parents. I have my own house. Kaende kaende, kifo cha mende, kaende kaende. Liz, how old are you? Why are you so naive like that? Sukatingizie Big Daddy. Suangalie Kate. Kate si alichangiwa pesa na kina Steve Nice. We ni nini una? Nini una kama mwenye unawezaonesha hapa watu? Sunganganie huko kwa flower girl kwa nani? Kwa Big Daddy. Kadhalilishe Kolo usiku na mchana. Kamdhalilishe. Wanawake wengine wanaomoka hapo ukikaa. Kate sasa anauza vibeti. Kate sasa anakaa vizuri. Kate anajiodea uba. Wewe uko tu hapo, kwanza uko kwa wenyewe. Liz, wewe kichoko wewe ni mzuri. Mwanaume wako akipika nyama na samaki akikula wewe hujakula. Mwachie mtoto, focus on yourself baby girl. You are too beautiful. Kuja hapa pin namba tukuchangie. Mimi ni watermelon tena. Mimi ndio unaniita watermelon. Ha. Me to give my fellow woman advice, you are calling me watermelon. Mimi.
Kabisa. Huyu Liz anaishi kwa marafiki. Oh, yeye. Huyu Liz anaishi kwa marafiki. Alafu mwenyewe ndiye anajiharibia mboka, anaenda kwa Kolo, anaonekana kwa jikoni. Kolo, who is going to help you? And by the way, wacha nikuulize Liz, the 70,000 yenye Boscan alikuchangia na ile malayo tulikupea kwa Boscan na 10,000 tulikupea kwa platform yangu ulipeleka wapi? Huyu Liz huyu. Huyu mwanamke anafaa kupigwa makofi huyu. Negokora kinyauge toro. So hiyo pesa walichukua na Kolo. Guys, hapana, this girl she deserves the best. Mwanaume wake wa kwanza kukua naye ni Kolo. Hajawahi ona, hajawahi experience maisha ni nini. Hata alikuwa, by the way, alikuwa sana naive wakati walikuwa wanamwambia anyonge. Si ufuate mtendo za kina Anabenta. Si ufikirie kwa hata ukuwe na one bedroom baby girl. Enda kwa Big Daddy, ambia Big Daddy unataka nyumba. Gwamia Steve Nice. Kwani hao mafyetu wawajua, wamajua kuoni? He, haribu jina jenga mwili. Si hata uende kwa kanisa ya Kanyari ujifanye unaomba huko mara ya moja tu wakuchangie na tusahau hii mambo. Kama unaingia live na unacheza game na watu wakupei gift. Why are you getting scared of Kolo? Kolo ali moved on. Liz, I'm telling you, Kolo moved on long time ago. And guys, if you want to know Kolo ali move on, Kolo alienda kwa relationship ingine. Huyu msichana nini bado anatakataka hapa kugwamegamia kwa Kolo ukijaribia hapa maisha. We need to have these girls like I can call you, you can manage to pay my bills and I can manage to pay your bills. Mi siwezi kaa na mwanaume suruari. Ama unataka kuwa kama Cindy mwenye analea wanaume? Cindy si anaomba huko akilisha akilipia mboo. They are not together. They are not together. They are not together. And let me tell you one thing. Most of women in Nairobi, these rich, rich girls, you see them, they are living good life. Wanauza mukundu. Wanajiuza kwa kinaoga. Wanajiuza. Wanajipeleka sawa sawa. Hao wanajifanya sijui wanaitwa Mashasho Light. Ni mkundu wanatembeza. Wanauza. Wanauza. Kuna marestaurant huko kubwa kubwa ndio wanakaa pale chini. Wasichana wamejipaka. Msichana watu akipita unafikiria unaenda kufanya BBL, lakini nikikumbuka ule msichana wa Nigeria mwenye alienda akafanya sijui tummy tuck akaoza, nasema wacha nibaki na matumbo zangu. Wasichana wako huko wamejitengeneza. Huko hapo unatulia unangojea mwanaume. Siku hizi hamjui wanaume mpaka wanajiuza. Hamna habari wanaume wanajiuza. Wanaume wanajiuza. Kwanza wanaume wanajianzia kwa 100,000 Kenyan shillings. Ati imagine mwanaume anajipigia bargain ati pesa kidogo utampea ni 30. Ati 30,000. Girl, girl, are you okay? Wasichana wako kwa madate site wanatafuta wazungu. Wewe uko hapo unajistiri unangojea mtu takataka ambaye anarentisha nyumba. Girl, if you are a lady, compare yourself with King Master. Guys, andikeni hapo Gigi funguka. Guys, let us tap to 100. Let us Up to 100 niwaambie ukweli na nimalize, na nataka nitoke. Nikirudi naanza kuuza manguo. Niko na manguo nzuri nzuri sana za 1500. Niko na viatu za watoto 1500 inaitwa Air Max na ziko Kenya. Unalipa na nini? Nataka nione watu 200 wamenifollow. Na mniambie funguka, niwaambie funguka. Niwafungukie. Maana mimi nimetoka kujificha. Nimetoka kuwaficha, kuwaambia ukweli. Girl, let me sit proper. Msichana uko na matiti, uko na kiuno, uko na kila kitu. Mtu kama King Master anakushindaje, anaishi perfect life than you. Na ni mwanaume. Think. Think. I say think. I say what? Think. Wewe uko tu, mimi ni single mother. Single mother, beba mtoto mpeleke kwa baba yake huko. Peleka mtoto kwa nyanya yake akalie huko, katafute. Ukishakuwa sawa shoga yangu, utaenda ukatafute mtoto. Hauna hela, unajilishalisha nini? Pesa ni kutafuta. Sasa King Master ameimprove. Ukienda kwa bedroom yake ako na TV na stand na ufa. So ile mbo itatingizwa na energy nyingine sijui. Tutapata Jeep G-Wagon X33. Yaani nakwambia pale na atatuchenjia baika ya kazi. Kama ni kujitingisha unaweza jitingiza, jitingize shogangu. Na nimerudia nikiwaambia, you see this big socialite in Kenya? Hawafanyi, hawana makazi kwa ofisi, ni kujiuza, wanajiuza. Wanajiuza. Thank you. Nani anakumbuka hapa Nandi? Nandi hapa, Nandi mwenye alikuwa akililishwa hapa, Nandi, Nandi, Nandi mwenye alikuwa anapikia Nyako chakula. Nandi amejengea mama yake bonge la nyumba. Cindy, you cannot compare the house of Nandi with your hiyo nyumba yako yenye ulipiga piga simiti, nyumba ya matope nyumba ya matope uka return kwa permanent. Nyumba ya matope ukachapa simiti na ukachapa rangi ya color purple. Kwanza sijui kwa nini Wajaluo mnajenganga nyumba wenye tunafanana the same color. Wajaluo mbona mnajenganga nyumba zile zinafanana? What kind of the house are those? Upgrade. Color the same. Juu mnakuanga na competition na wivu, mnataka kuona Nandi huyu wa juzi juzi mwenye alikuwa analia hapa, Nandi mwenye alikuwa analia ana chakula akinini kwa kona. Nandi ameamua kukuwa malaya Pro Max. Nandi anakuja anatuambia I have two car, I have taxi on the road is moving. Nandi, na wewe nawe utatupea pressure ya bure. Which two car, which two taxi iko on the road inatembea kumanina. Anyways, hii social media itawapea pressure. Hii social media itawapea pressure. Hii social media itawapea pressure, imagine. Ati Nandi anaambia Nyako, I have two taxi on the road. Kwani uliingia kwa Illuminati, mam? Uliingia kwa Illuminati, mam? Two taxi. Anyway. Ndio kutaka vidole zenyu za miguu kama Gigi. Mkikuja, acha niwaambie, there are some people here in TikTok, they are doing things because of pressure. Pressure hapa. Guys, let me tell you, live your life legit. Do things that is giving you money. Enda pole pole na hiyo pesa, kaa chini. Guys, me, I've messed up a lot in my life. I've messed up a lot in my life. I've get a lot of losses in my life because of pampering, eh? Kufanya vitu kama sijafanya research, kuweka vitu kama sijafanya research, investing money somewhere which I've not done research. The end of the day, napata hakuna kitu. And I came to realize, don't invest money where you cannot get your money back. Invest money where you're going to get your money.
Your thing, zip your mouth. Because not everyone is happy. Me, my property and everything that I have is not for social media. But hapa hivi, I have two taxi on the road. In 3 months, two taxi, what do you do? Unatembeza dawa za kulevya dadangu, si ndio? Au mkundu unauza bei kali. Anyway, who am I to say no? Au ni wewe unatumwa kulala na maiti huko, la watu wamekufa, wewe pesa zako zinaingia. Who knows? Anyway, guys, follow me. Follow me for more information. Follow me for more words. Be careful. Don't do things because you want to do things. Wacha nikuambie, even if you get dark money, utaend up uenjoy hiyo pesa, imagine. You'll end up you're not enjoying that money that you're struggling for it. Nimewaambia, I met a Ugandan lady akaniambia alipelekwa kuuza mkundu, kulala na maiti. People, they are doing crazy things here to get money. Guys, let me tell you, let me tell you how you can get money. Listen. Ukikaa chini ujiulize wewe ni nani na ujue nini unataka. Life is like a game, by the way. No one is poor. No one is poor at all. Ni ile chance na opportunity ya kupata kufanya kitu na kuingizia pesa ni ile hujapata. But siku yenye itajipa ukuje ukuwe fala una misuse pesa zako. Me, I'm super proud of Nandi. Nandi of yesterday alikuwa anapikia Nyako. Na nikiwapea hapa, for example, if I start comparing, mtasema mimi ni mnafiki. Lakini naomba ruhusa mniambie niongee ama nisiongee. Nawauliza, mkiniambia niongee niongee, na sijaongea kwa hard feelings. I'm not talking it in hard feelings, but I want to be. Guys, wacha niwaambie guys. Guys, kitu ya kwanza guys, Kawira alisema mimi I cannot afford white house. But the time inakuja and I know my white house ndio itanipea followers kwa YouTube channel. I can't wait that day to show you my white house. Kwani Gigi ako na nyumba? Hiyo video nilisave. Kwani Gigi ako na nini? Ako na nyumba? Kwani ako na White House? Angekuwa na White House. My house is not white. But my house, it take millions and millions to have that house. The person who built this house ilikuwa ile ya kitambo. Hii ni zawadi nilipewa hii store. Mtu anasema kwa nini Gigi Dola hawezi kufanya interior design? Why should I do interior design to design this house? Me putting my money to design hapa. Nyumba ya kizamani ya wamala wa kizamani, nyumba ya kiwalokole. Hii ni store. Hapa inaenda kukua duka. Natafuta wafanyekazi wananichungia hapa. Hapa inaenda kukua warehouse. This is one of my warehouse, like, you know what I mean? Sikuenda post YouTube, boom, kila mtu atanyamaza. Kila mtu ata lack words. Tuachane na hiyo. Naomba mniambie Gigi funguka. I want to compare. I don't want to compare something, but I want to say something. I'm not trying to compare this person with this person. But mkiniambia Gigi funguka, nitafunguka. Guys, let us tap to 90 tafadhali. Rosita amesema nifunguke. Ehe, funguka. Thank you. I'm not saying this in a bad feelings or in a bad way. Si mnakumbuka Nandi? Si mnakumbuka Nyako? Thank you. Nandi alikuwa anapikia Nyako. Nandi alibarikiwa. Nandi, Nyako alibless Nandi. Thank you. Up to 90. Amnitapia up to 90. Amnitapia up to 90.
Sasa nyumba ya Bruka.
Amnitapia up to 90. Mmekataa kunitapia up to 90. Mmekataa kunitapia up to 90. No problem. Nimeomba 100, mmekataa kunitapia, no problem.
Amunitapi.
From deep down my heart, I'm sorry.
Oh, Simba Jike ali apologize.
Nikki, ya Nikki nasikia leo ati oh, nilikuwa dress Roberto aliniandikia, I'm sorry.
Na saa ile Lioness watarudiana na King Master. Hii sura zetu ngumu, hii sura zetu nyeusi, hata tukipaka mkorogo itashika after 10 years. Sijui tutaficha wapi. Gigi, sometimes jifunze ku mind your own business. Nini unaingilianga maisha za watu? Niangalie tu. Huyu kaomba bwana yake msamaha. Mimi ndio Gigi. Anyways. Kiambiwa mind your own business, siski. Huyu kaomba msamaha, kajifanya mlevi. Anajifanya alikuwa mlevi. Huyu alikuwa mlevi, anaomba msamaha, sio kushangilia yeye kumpa advice. Advice akina Pau, shida yenu. Mi bora mi si yuko, mi hata mimi guys, kizuri mimi sijapea nini? Mimi sijapea mtu yote advice. I hope sijapea mtu yote advice. Juu hawa ni kurudiana watarudiana. I think mmeona ni kurudia watarudiana. Ni kurudia watarudiana. Na hiyo hii forehead yangu kama kona ya mochari. Sijui ndaficha wapi sura yangu.
Sana.
Ndio huyu.
Roche Roche, my love. Roho yangu ya pili. Kama niliwahi, kama niliongea, hata hakuna haja kusema niliwahi. Probably nilisema vitu kadhaa. Mimi I'm sorry.
Ati beba I'm sorry.
Pole. Pole, pole, pole sana.
1 week sionekani kwa hii TikTok.
Mimi, I was out of, I might not have gone to the hospital, but I was checked on. I might not have tried kujitoa
Ha. Ha.
uhai. So brother, don't beat yourself so much. Usijipige sana kifua. Usijipige sana kifua. I just wanted to see if you care. Na hivyo hata ndio nimeexplainia rafiki yangu before nifungue hii live. I know I don't have to prove anything. So I may not have to prove things to people. But kuna vitu zingine unasemangwa ama unaambiwa, unajua hii yenyewe.
Simu nitapie.
Yeah, it's all good. Let's say good riddance. Now, by the way, yes, nilijaribu call because yeah, I tried to just tell you that yeah, ni sawa tu, wacha tukae hivyo, good riddance, kila mtu ende zake. Yeah, wacha iishe. I think we've made a very ugly mess out of ourselves. I have probably started it. You have also said some things which you didn't have to say. You did. Yes, you did. I reciprocated. I did.
Ha.
And so yeah, wacha hivyo.
Ehe.
Kuna maisha refu mbele yako, and so do I.
Ehe. Ehe.
So do I. So kila mtu ishi na maisha yake.
Ehe.
From deep down my heart, I'm sorry.
Hey. Ehe. Watarudiana hawa. Watarudiana. Watarudiana.
Hi guys.
Haya, tuachane. Mimi nimeachana. Sitaki kuongea vitu zenye zitakuja kunikosti baadaye mimi. Siongelei maneno za watu.
Sama.
Mumeniulizia viatu za
Guys, kila familia iko na shida. Every family iko na shida. Munifikishe 100. Nimekaa hapa 1 hour, 1 hour with 33 minutes. Tap and share the live. Every family iko na shida. Kila familia iko na nini? Iko na shida. Hakuna familia yenye ina shida. But naomba watu 100 mnifollow. Thank you so much Lau. Guys, mnanisikia kweli? Kila familia iko na nini? Iko na shida. Every family iko na shida. Lolo? Lolo analala? Mafundi wameenda? Sasa akilala anajuaje kazi inaendelea? Guys, if you want to succeed on your life, jiite mkutano. Jiulize wewe ni nani. Jiulize nini unataka. Sometimes kwako tuna marafiki wenye wanakupea mawaidha ya kujiendelesha. Queen, I see you. Queen, what happened, my darling? I sent you my number on the number on your WhatsApp, on your DM. You did not WhatsApp me. I'm waiting for your message. Please. Usiwahi kuwa na marafiki like waezi kakuambia mambo za kujiendelesha. Life is a journey. You need to change your life. You need to live the best life. Wacha kujiishi maisha ya umaskini maskini. Hii maisha ya kufikiria tu utapata leo ukose kesho is not nice. Mi sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. And sometimes, you know, when you give this, when you're my friend na mimi nakufuata na unanifuatilia, nikikupea soft soft love, you'll never change. Most people hapa in TikTok wanafikiria when you dress well, you look good, you drive the cars, you have fun, that you are rich. You are not rich. Mi naweza enda nichukue gari ya loan, nibaki nikiwa na stress nikilipa. But I always tell people, work hard at least upate hata kashamba yako kadogo, ujenge nyumba ya mabati yako, hakuna mtu mwenye atakusumbua. Pesa zako zile unafanya ukilipa rent, at least hata tell them mama matiti. Nikikupandisha hapa utanionyesha matiti yako. Nikikupandisha hapa juu utanionyesha matiti zako. Matiti zako si hizo yenye watoto wamenyonyonya zimelala zinakaa kama Malpaza Lodge, matiti inakaa kama socks. Matiti inakaa ni kama ulinyonyesha majambazi. Eh? Alafu si maajabu wewe mimi nitakuja kuandika kazi in future. Najua si maajabu mimi nitakuja kuandika kazi in future. Do you know that? Niko na uwezo wa kukuandika kazi. Sema tu ni vile sipendangi kukutana na kila mtu wa TikTok. Unajua hapa TikTok ukiandika mtu kazi atakuja kusomesome aone miguu zako ziko kombo. Kwanza muone hizi matindo zimelala kabisa ukija uanze kuniwekea chai. Blal full blal fogada. Makende ya babako ilikuzaa bila adabu. Mbwa wewe. Mamako sasa anapiga umalaya huko, wewe uko hapa busy unaniambia matiti. Wewe ulinyoa makende ya babako. Wewe unataka matiti zangu zisimame. Ulifikiri unafikiria mtoto wa watoto wangu wanyonya mboro ya babao. Useless. Mbwa wewe. Paka mweusi. Takataka. Malaya asiyejua kujipaka mkorogo vizuri. Listen to me, back to my story. Unaweza unda pesa vizuri. Vizuri kabisa. Guys, you are paying rent, you are paying school fees, you need to feed kids. Wewe unapata pesa, tuseme for example unapata kitu kama 700,000. Unapata 700,000. Unaenda unanunua gari.
Na uko na watoto tano ama uko na watoto tatu. Ukikufa leo hii watoto wataishi wapi? Jiulize, when I'm not here today, my kids wataishi wapi? But ukiunda kitu yenye watoto wako hata ukikuwa hayuko, unajua sometimes, acha nikuambie, hatujuangi siku yenye tutakufa. Hakuna mtu mwenye anajua siku yenye anaenda kukufa. Mtu angejua siku yenye anaenda kukufa angekuwa anajiandaa, hata angekuwa anajiondokea. Unaelewa? Ndio unaona mimi naonanga mtu ambaye anakuja kuniambia ati ako sijui na Range Rover alafu na anaishi kwa rentals, huyo mtu mimi na yeye hapana. Can we adapt this mentality of having assets? Every time, every moment when I sit down, I always say, God, hii kitu nilikosea, give me second chance. God, if you give me this, I'm going to appreciate. I don't think if somebody is speaking my advice or you guys, you're not getting me well, I don't know. Guys, kindly ni mnitapie kwa 100. Kama hujanifollow, ni follow. Kama huja like video zangu, go and like my video, put the comment. Sometimes I always feel like nishike watu niwapige slap za kichwa niwaoneshe. Me, I have my friends, they are very young. Those girls, they are billionaires. Imagine you can be rich. Guys, are we together? Imagine you can be rich. To take you to be rich is just a second. Ni wewe tujiulize how. Unajienjoy aje? Umezaliwa kwa familia umaskini, ukubwa wako unaona umaskini, utakufa kama wewe ni maskini, watoto wako wana grow na umaskini. How are you feeling? When are you going to change your life? How are you feeling when you see rich people around you? How are you feeling you see people they are buying their own child? Mtoto wa 20 years mzazi wake anampea gift ya gari. We miaka yako yote uko na 40, 60 years hauna gari. If you want to go far, avoid rich friends from you. Kuwa nao, angalia akili yao, kaa mbali nao. If you want to be rich, choose at least kukuwa na marafiki wajinga kama watatu. Don't stay with wise people because you will not go far. And if you are rich, don't be rich. Don't stay with rich people. Ati venye watu wanasema matajiri wanakaa kwa matajiri. That is a lie because huyu tajiri ukimwambia plan yako before amalize ende atakuwa amekumaliza. Na unatakaje kuwa tajiri na hujui kusave? You don't know how to save the money. How are you going to be rich when your bank account haina hata 1,000? Au tukianza stories za kuelimisha mtaki. Eh? Stories za kuelimisha mtaki, lakini za watu ndio mnataka. Za watu ndio mnataka, si ndio? Okay. Msisahau naingia live usiku pia. Nitakuwa live usiku. Jiite mkutano, jiulize wewe ni nani. Keep empowering, kizungu imenishinda. Endeleeni kuempower watu wengine wakiendelea, wewe ukikaa hapo. Endelea. Continue empowering others. Wengine wakijiendelesha. Hautaki kuchoka. Kama hutaki kuchoka, anza kuuza mkundu. If you don't want to get tired, anza kuuza mkundu. Kama umesikia ka advice zangu kamekusaidia, I hope wenye mko kwa guest nyinyi wote mtaka kusema kitu. Mimi nimeongea, mimi ni wa kuchamba na kupeana advice. Mtu anataka kukua tajiri. Na watu wenye wako majuu by the way wasiwapeange pressure, hao wanahangaika, wanachapa kazi, they are slaves, they are up. They are slaves abroad. Wanachapa kazi, wanapewa pesa kidogo ngo. Huko US ama UK ama penye wako wanalipa rent bills zenye wanalipa. Ikifika kukalisha pesa kwa bank wako na pesa kidogo.
Bala watumie akili wanunue hata shamba nyumbani wajenge wako tu. Mutatumika kama maghasia nawaambia. Na nimemaliza na sirudi tena. Na mtangojea nirudie. Unacheka? Mnacheka? Ngoja niende ninunue mboni nikuje nitigize hapa kama King Master hapa na nikate matiti. Mtaona venye mimi kwanza ndapewa pesa mingi. Kwanza mimi ndo nitakuwa naingia kwa mademu ya wanawake. Hi babes. What's up? Huko niko na simu mbili, huko niko na simu ya huyu ndio wakipiga isikuwe busy. Nitakuwa na simu kama 20. Napata wanawake 20 wote wakinipigia. Hi, what's up? Huyu akipiga sio niko busy. Kila mtu ako na simu yake. Kila mtu nampea na track penye naenda. Mnacheza. Business huku inashika huku nje. Wenye mko kwa guest wote mko kwa guest in right ama mmetuma by makosa? Cause I want to up you guys on my guest. Ni time ya kuwa up. Is that okay when I up you guys? Wenye mko hapo kwa guest? Mi nawaambia ukweli. I'm telling you the truth. When you see me enjoying my money, you say that nilikuwa kwa Illuminati. I sacrificed somebody when I worked hard to get my money. Hakuna mtu mwenye maskini kwa hii TikTok. Kila mtu ni tajiri. Kama mumepanda ongea, thank you. Angalia mimi naletewa ugali na omena. Lau naomba unipandishie watu kama muongea. Thank you. Good girl. You're the one umepika hii mama. Ambia Lolo boss alalangi anaangalia venye kazi inafanywa. Ndio ambale pale unafanya hapa mistake na nini na nini. Lau nipandishie guest. Lolo. Eh?
He was not sleeping, she was there sitting outside.
Okay. Pia dada yangu chakula. Yeah, pia dada yangu chakula. Guys, mimi nakula ugali na omena. Watu wanaogopa kwenda kwa guest yangu. Lao nipandishie guest. Yeah, very yummy. I love eating. Si tunakulanga simple food. Tunakula penye mfuko yetu inaweza. Lau ni moderator. Lau, are you moderator? Hi. Mambo? Mambo? Lau. Kuna moderator wangu hapa anaweza nipandishia watu kwa guest. Hi, second chance. Kama watu wametuma guest by mistake. Sasa ndio masaa ya guests. Imagine niko na moderators wangu na wataki kunipandishia watu. Lau uko hapa na unipandishie watu. Lau ama ameondoka.
Hello, hello. Guys, karibuni. Tunaweza ongea mkipanda kwa guest, we can talk. Kuna wengine labda walipanda by mistake. Hello everyone. Hello. Karibuni. Mbona watu wanakimbia? Mbona watu wanamurifu? Mbona watu wanakimbia kwa guest? What is the problem? Eh? Emma. Emma. Shida ni wenye mko kwa guest, sijui kama mnataka kupanda kwa guest. Niko confused. Mimi Gigidola nikipandisha mtu kwa guest yangu naongei, hapo ndio naanzanga matusi. So sijui kama mtaka kupanda kwa guest yangu ama mtaki. Ndio hivyo, kama nimekupandisha wewe. Wengine wanapanda guest alafu wanarudi nikiongelesha wanatoroka. Karo, niambie ama network yako. Mama Kuku, nimekuona. Oh my goodness. Hawa watu mbona wananiogopa? Mnaniogopa? Ni kuniogopa mnaniogopa ama? Are you scared of me? Maniga. Are you guys scared of me? Mnaniogopa? Thank you, Queen. Queen, kuja tupige story basi. Kuja upigishie watu story Queen nikiwa nakula basi shoga yangu. Maana hao wenye wanawapandisha hapa kwa guest, mnakuja kwa guest yangu amuongei mpaka mimi nachanganyikiwa sasa. Okay. Labda mtu anataka kuomba, labda mnataka kuomba ama mnataka nini? Mtu apande tu akuja ajieleze, unataka unga. Karibu.
Hai Gigi, sasa Gigi,
Poa, mambo mam?
ukaje mama?
Niko poa.
Napenda sana advice zako, unatusaidia. Mwenye ako na akili atashika advice yako na ataendelea, na mwenye hana akili ni hivyo basi.
Atabaki hivyo, si ndio?
Na kuombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu, afya na hekima, akuzidishie ujasiri mwema kabisa.
Asante. Thank you. Hey Gigi. Guys, sasa hakuna vile nitarani live nakula nikiongea. Unaona itakuwa ngumu. Thank you so much. Guys, mnifikishe 100. Nani atapanda hapa nipigishie story? Jojo yuko busy?
Aya, nataka watu wa unga, watu wa unga 10. Nataka watu wa unga 10. 10 people wenye wanataka unga. Watu wa unga 10. 10 people wa unga. 10 people wa unga. I want 10 people wenye wanataka unga. 10 people. Aya guys, ongeningi kwanza nikikula alafu nakuja. Juu siwezi ongea kama nakula. Aya, simfungue mic muongee. Guys, mnataka unga tena mimi niwaongeleshe kumanina nyinyi blalfu. Simuongee. La unga ni ya pesa ngapi? Aki simuongee.
Paseni.
Poa.
Poa.
Pesa ni yangu. Pesa ni yangu, sawa? Na si lazima niwanunulie, niwabembeleze mimi Gigi. Niwape pesa yangu ya unga, niwabembeleze muongee. Endeni kwa mabwana zenyu wenye waliwazalisha watoto wenyu muwanunulie unga. Lau siwapei, niwalazimishe kuongea kumanina nyinyi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.